Tunatumia majani makavu, majani mabichi na magamba ya konokono na mifupa ya nyama na kinyesi cha wanyama. Pia tunatumia na majivu, tunatumia tena na mkaa. Tukishamaliza tunaweka na maji. Tukishamaliza tunatengeneza. Tukishatengeneza tunapata mbolea vunde. Faida za mbolea vunde. Faida ya kwanza, zinazalisha mbolea katika mimea kama vile miti, majani, miti na majani na maua. Pia
Asante. Pale shuleni nyinyi mmewahi kutengeneza mbolea vunde?
ndiyo
Nani aliwafundisha kutengeneza mbolea vunde?
mwalimu,
Mwalimu. Yuko hapa? Mwalimu yuko hapa?
ndiyo
Aliwafundisha yuko hapa? Mwalimu alipo asimame tafadhali, mwalimu aliwafundisha kutengeneza. Tumshangilie mwalimu jamani aliwafundisha. Kwa hiyo mlipotengeneza hii mbolea ya mbolea vunde mlitumia kufanyaje?
tulitumia mbolea kwenye mboga mboga tulizopanda na maua, kwenye nyasi na kwenye miti tuliyoipanda.
Aha. Sawa. Na unaambia nini wazazi waliopo hapa kuhusiana na mbolea vunde?
Tunaambia watumie mbolea vunde kwa maana na faida katika mazao tunayopanda.
Makofi kwao jamani, watoto wetu hao. Tofauti na mbolea vunde, ni vitu gani ambavyo vingine shuleni mnafanya
Tunza mazingira, ndiyo
kutunza mazingira? Mnafanya vitu gani hasa?
tunapanda maua, tunapanda nyasi, tena tunapanda na miti.
Makofi kwao jamani. Kwa nini mnapanda miti, mnapanda maua, mnapanda nyasi? Kwa nini?
Tunapanda miti ili kuweka kimvuli, tunapanda miti ili kutuletea hewa, tunapanda miti ili kutuletea hewa safi.
Ndio. Na nyasi, nasikia mnapanda nyasi.
Tunapanda nyasi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Makofi kwao jamani. Na maua, na nasikia mnapanda maua. Kwa nini mnapanda maua shuleni?
Tunapanda maua ili kuvutia shule yetu, ivutie shule yetu.
Makofi kwao. Mwisho kabisa, unawashauri nini wazazi walioko hapa kuhusiana na kutunza mazingira? Unawaambia nini?
Tunashauri wazazi tutunze mazingira ili nyumba zetu zipendeze. Tutunze mazingira kwa sababu zinavutia wadudu.
Ingine, kwa nini watunze mazingira?
Tupande na nyasi ili tuzuie mmomonyoko wa udongo. Tupande miti tuletee hewa safi.
Asa, makofi kwao jamani. Moja moja. Sunuka wewe. Tunza udongo,
Tunza familia.
Moja ya kazi ambazo mradi wa USAID Tumaini kupitia vitendo unazifanya ni pamoja na kuwajengea uwezo vijana kama hawa, hasa walioko mashuleni, waweze kufahamu na kufanya shughuli ambazo zinahifadhi mazingira. Tunafahamu hawa ndio taifa la kesho. Sunuka wewe.
Oe.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Jamani.
DJ, watu.